Kwa mara nyingine nakukaribisha katika Kurasa za Mwisho. Mimi ni Philip Cyprian pamoja na Philip Nkini, Faustin na Charles Abel, tukiwa katika Kurasa za Mwisho ambapo tunaangaza siku zote siku ya Jumamosi kama hivi mida hii yaliyojiri katika magazeti ama kitakachokuja hapo baadaye na yaliyotokea katika vitu vilivyopo. Na kubwa basi, mara baada ya kumalizika kwa michuano ya AFCON wiki iliyopita, wiki hii tumeingia katika michuano ya Interclub CAF ambapo tumeanza jana raundi nyingine tena ambapo itakwenda takriban siku ya jana Ijumaa imemalizika, Jumamosi na Jumapili. Jana tumeweza kushuhudia michezo miwili muhimu ambayo imechezwa kati ya wenyeji Al Ahly walicheza na Yanga na kuweza timu ya Al Ahly kuibuka na ushindi wa magoli 2-0, wakati kule Afrika Kusini Mamelodi Sundowns walikaribisha Al Hilal na kuweza kutoka sare ya kufungana magoli 2-2. Na leo hii michezo inaendelea hiyo mingi leo na kesho. Simba akicheza leo saa 1 usiku alafu Azam na Singida ni kesho. Yote michezo hiyo ilikuwa ni kesho, ikiwa ni sehemu ya hitimisho. Kwanza nilitabiri hapa, unakumbuka bingwa wa CAF wa AFCON?
Ulitabiri Senegal. Hongera.
Mlinikataa wote hapa. Wote mlinikataa, wote mlinikataa.
Ulibaki peke yako. Ulibaki peke yako.
Ni kweli.
Nakupongeza.
Wote mlinikataa.
Ulitabiri vizuri. Ai?
Mbona Charles sikusikii?
Mkini kashawasilisha zetu.
Lazima unajua hongera lazima itamkwe kwa mtu. Mlinipinga hapa bana, haiwezekani mwenyeji.
Hongera sana.
Hongera sana bwana.
Asante sana.
Hatukukupinga, si ilikuwa ni maoni ya kila mtu.
Kuna wengine walitaka kutoa maoni yangu kwenye kichwa changu.
Wakataka waingize ya kwao.
Wataka kuingiza kwao pale kwa kulazimisha.
Wanakupa hoja nyingi.
Hoja wa nyumbani, siwezekani, maandalizi, si nini, hamna.
Ana vikosi vinne.
Ana vikosi vinne, kashinda Arab, kashinda sijui nini, haiwezekani mwaka ni wao.
Aya.
Kafika nusu fainali kombe la dunia.
Kafika nusu, yani nikaona hamna kitu hapa. Haya jamani, hongera sana Senegal ambao wameweza kufanikiwa kwa kuchukua kombe hili. Inaonyesha ni namna gani walivyo kuwa na ushindani mzuri katika michuano ya Afrika. Sasa hivi
Wana bezi nzuri sana. Miaka yao 24 hii ni fainali ya 4. Kwa mara mbili wamechukua ubingwa, mara mbili wamekosa.
wanaingia
Kwa hiyo ukiwaangalia unaona kwamba wana njia, wako kwenye njia nzuri.
wako kwenye njia nzuri, na ukiangalia vijana karibu wote wale, yani kuna wa makamu wachache wakina Kuliba, wakina Mane, wakina nani, yani
Ambao
Ghana labda yule Ghana
hao
Gana Gueye
yule Jackson naye unamwona kama vile anaanza kuwa wa makamu
Gea.
ameshaanza kuzoeleka.
kashaanza kuzoeleka, umeona. Lakini kuna vitoto vidogo vidogo ambavyo vinakuja.
Na vitoto vile kina Diouf wale kina nani,
Kwa hiyo maana yake watatucontrol sana wale jamaa kwenye Afrika.
Wanatengeneza kizazi kingine kinachokuja huku chini.
Kizazi kingine unakiona kipo ambacho kimeweza kufanya vizuri. Sawa.
Unajua wale katika miaka 4 wameingia fainali tatu wale.
Finali tatu tofauti kama ambapo
Za AFCON 2021 waliingia wakafungwa na Algeria. 2023 wakachukua. No, 2023.
Afu hata timu zao za vijana ziko vizuri.
Yes.
Yes, ndo yani wana timu nyingi sana za vijana bora. Sababu wamechukua 2023.
Unajua walichukua 2023. 2023 wakachukua Ivory Coast.
Ivory Coast nyuma Ivory Coast walichukua wao.
Wao walichukua 2021.
Nyuma Ivory Coast walichukua wao, afu ndo wamekuja tena kuchukua hapa.
Kwa ndani ya miaka 4 wameingia fainali mbili na moja wamechukua. Mbili zote wamechukua.
Lakini ukiangalia ulinganisho huo ni unaonekana ni ule ule kama unavyofanana na wa Morocco
Yeah.
kwa kuwa na uwekezaji. Tutumie neno sijui uwekezaji, uwekezaji uliofanana.
Yani mpira kwenye timu za taifa sio bahati mbaya. Yani timu ya taifa zote ukiziona zinafanya vizuri, hata wakati Ghana wanarudi wanafanya vizuri. Ni makaratasi yanasema nini? Yani timu za taifa nyingi ni makaratasi, ile plan ya kwenye makaratasi. Unaona wale au tulikuwa tunazungumzia Morocco. Wana hii timu hii ambayo unaweza ukasema sasa hivi kuna huyu labda huyu hafai tena, lakini unakumbuka kuna wale vijana wale ambao walichukua kombe la dunia. Kule kuna replacement zinakuja kuingia huku. Wakija wanaweza wakaenda World Cup, ukaja ukakuta kile kikosi cha ambacho kimecheza AFCON asilimia labda 25 au 30 hawapo.
Kuna watu wengine. Ina maana kuna kitu wanakiwekeza tena kwenye wale. Wataenda tena mbele, watakuja kwenye AFCON nyingine, unaweza kukuta wachezaji watano tu hao ambao uliwaona huku. Sasa hicho ni kwa sababu wanakitengeneza huku ndani kwenye akademi zao, wachezaji wao wengi vijana wanapeleka Ulaya, wanaenda. Kwa mwisho wakija wanakuwa wachezaji ambao wameshakomaa. National team sio ligi yako tu ya ndani, yani kwamba tuna ligi nzuri ya ndani, hiyo haitoshi kukupa timu bora ya taifa.
Na kwa kuongezea hapo alichokisema Nkini, ukitazama hizo zile nchi nne zote zilizoingia nusu finali, hamna nchi ambayo haina strong academy.
Yeah.
Yaani ukiangalia Morocco kuna ile Mohamed wa sita, ile academy yao kubwa ile.
Sita.
Lakini hizi klabu zao zote sijui kina Raja nini zote zina academy zao. Ukija Senegal kuna Diambars pamoja na Generation Foot ambazo ndo zimewatoa akina Gueye sijui akina nani. Ukija Egypt academy yao Al Ahly inajulikana ndo academy kubwa pale Cairo. Lakini ukija Nigeria wanazo academy kama nne. Moja wapo ni ile academy iliyomtoa Ahmed Musa. Kwa hiyo unaona kabisa ni kama anavyosema Nkini. Yaani vitu haviji kwa bahati mbaya.
Uwekezaji.
Yaani hakuna bahati, yani hakuna bahati hiyo. Yaani watu wamewekeza ndo wamefika pale.
Na ndio maana ukiangalia kama Nigeria wenyewe wanakuambia hawana ligi nzuri. Yaani Nigeria ukienda kwenye ligi yao ya ndani hawana ligi nzuri hata kidogo.
Na ndio maana tunashuhudia hata klabu zao tangu akina Enyimba wameanza kutambatamba kipindi kile. Sasa hivi huwezi kuona klabu zao ziki maintain kufanya vizuri kwenye michuano ya CAF.
Yaani kwenye
Lakini wachezaji mmoja mmoja wanao wazuri sana.
Sasa umetolea mfano wa Enyimba.
timu ya Tanzania hakuna klabu, yani hata leo akitokea Simba sio Yanga akaambiwa anacheza na klabu kutoka Nigeria, wala haihofi.
Na umetolea mfano wa Enyimba. Unajua baada ya mafanikio yale ambayo Enyimba aliyapata, yule mwekezaji wa Enyimba unajua alibadilisha mawazo. Sasa hivi naye anamiliki academy ambayo hela alizozipata kupitia hizo academy kuuza wachezaji Ulaya ni nyingi maradufu kuliko zile alizozipata baada ya kuchukua ubingwa wa Afrika.
Wakati anamiliki Nyimba.
Kwa hiyo sasa hivi yani hata Enyimba yenyewe yani ipo kama kinanili
Ipo jina tu ya. Kwa hiyo ni staili tofauti mimi nafikiri jinsi ambavyo watu wanaweza wakawekeza. Na wakati mwingine hizi klabu sijui kama kwetu hizi klabu hizi Simba, Yanga, Azam, Singida zinatakiwa zisaidie sana timu ya taifa kuwa na wachezaji bora. Yaani kama mfumo sisi mpaka sasa hivi hatuna ile academy bora sana. Lakini ni vizuri hizi klabu zenyewe sasa zikawekeza sana kwenye vijana. Unajua zikiwekeza kwenye vijana hata wenyewe pia gharama kwao wanapunguza. Wanapunguza gharama ya kusajili wachezaji wakubwa. Mfano leo ukiangalia Yanga utasema waliwekeza kwa Mzize. Mzize Yanga wangesema wanaenda kumsajili mchezaji wa daraja lile, ina maana wangetumia gharama kubwa sana kuliko hiyo ambayo walitumia kumkuza mpaka anafikia pale.
Ni sahihi unavyosema kwa sababu siku zote timu za taifa zinajengwa na vilabu vya ndani. Kwamba klabu ikiwa na wachezaji loko wazuri ndivyo ambavyo timu ya taifa itaenda kuwa nzuri kutegemea wachezaji. Na sijui tumekwama wapi kwa sababu ukiangalia kama unavyosema ni kweli klabu zetu nyingi sana kama ni ukiondoa Azam ambayo kidogo akademi yake inajulikana. Hizi timu nyingine zote hatuna hizo akademi za kama wanakuja wanatoka hivi wanakuja.
Wanaingia, yani wanaingia na kutoka na yani ndani ya misimu 6 7 uone wachezaji bora wale ambao wamezalishwa na hizi timu.
Yes. Hakuna.
Yaani ukitoka kuanzia kizazi tunakuja kuzungumzia kina Mkude wale, kina Ndemla walizalishwa na Simba.
Akina Mkude, akina yes.
Hapa katikati hauwapati tena, yani umepita muda mrefu sana umuone mchezaji bora anakuja kuchallenge huko juu.
Hakuna tena.
Lakini mimi kitu ambacho nina uhakika, naona kama Zanzibar katika miaka 6 ijayo inawezekana timu yetu ya taifa asilimia kubwa wachezaji wakatoka Zanzibar.
Okay, tuishie hapo, tutaendelea. Ni jambo zuri. Katika gazeti la Mwana Sports anasema ni do or die katika mfululizo wa michezo hii. Leo Chama atacheza
Anaruhusiwa kucheza kama mwalimu ataona anafaa.
Ni maamuzi ya kocha tu.
eh?
Kama mwalimu akiona anafaa anaruhusiwa kucheza.
Anaruhusiwa.
Si alikuwa Singida au hiyo mambo hayo yameshapitwa na wakati?
Hata
Okello kacheza Champions League
Okello
Okello alicheza
lakini
amecheza.
Champions League.
Sasa alikuwa Vipers hatua ya mwanzo.
ndio cha mashindano zamani ilikuwa hairuhusiwi kabisa.
Kanuni inabadilishwa sasa hivi.
Sasa hivi na
Lakini sasa hivi kama ulicheza Confederation unacheza ligi ya mabingwa, kama ulicheza ligi ya mabingwa hiyo klabu moja, kama leseni yako inabakia kuwa ile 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 ile.
fresh ni kubadilisha tu jina na timu, kubadilisha timu.
Umbadilisha timu lakini mchezaji yule yule.
Haya, twende kwa James Samuel. Azam FC wanacheza kesho na Nairobi United FC.
Kesho.
Hebu tumsikilize ni mwenzetu ambaye amejiunga na Azam FC tuweze kuangalia nini ambacho kipo kuelekea katika mchezo huo ambao utachezwa hapo kesho.
Ni ripoti kutokea Nairobi, Kenya zinaendelea kukujia kupitia Azam Sports. Na leo tumekutana na mkuu wa idara ya habari ya Azam FC Thabit Zakaria Chumwi, wengi mnamfahamu kama Zaka za Kazi. Tupo naye hapa kuweza kujua machache kuhusiana na maandalizi ya kuelekea mchezo wa kesho ambapo Azam FC watakuwa wageni wa Nairobi United katika uwanja wa Nyayo. Zaka, habari yako?
Habari ni njema, habari ni njema, bado tunaendelea kujiandaa na mchezo kama ulivyoutaja hapo, na kila kitu kinakwenda sawa sawa.
Okay, mchezo uliokuwa mbele ni kesho dhidi ya Nairobi United. Nairobi United ni timu ambayo inapatikana katika jiji la Nairobi nchini Kenya, lakini ni timu ambayo inaanza kuchipukia. Ukilinganisha na Azam FC, huwezi kuziweka kwenye eneo moja. Maandalizi, siku nyingi za kuwa hapa, training tatu, na leo baadaye jioni kutakuwa na training ya mwisho kwenye uwanja wa mechi ambapo ni pale Nyayo. Umekionaje kikosi na namna ambavyo maandalizi yameendelea chini ya mwalimu Florent Ibenge?
Ya, katika kama kuna kitu tukifanya kwa usahihi ni kuwahi kufika hapa, kwa sababu kwa hali ya Nairobi kama tungekuwa na siku moja au mbili za maandalizi tungehangaika sana kuizoea hali ya hewa kwa wachezaji wetu na ingeathiri hata intensity ya mechi. Tumepata muda wa kuzoea hali ya hewa hizi siku nne ambazo tutakuwa hapa kabla ya mechi na mambo yanakwenda vizuri na mwalimu programu zake zinakwenda vizuri, response ya wachezaji nzuri sana. Kwa kweli tumepata maandalizi mazuri na hatuwezi kuzungumza sana kuhusu Nairobi kwa sababu kama umesema hapo wageni, lakini kama kuna timu hatari ni hizi timu ambazo ni wageni, kwa sababu mnakuwa hamzijui sawa sawa, hamzipi uzito huo. Wachezaji wake mnaweza mkawachukulia tu kirahisi, lakini kumbe wana mabomu ndani wamekaa nayo, nyinyi hamjayagundua. Tunaweza kuja kuzijua miaka mitatu ijayo, lakini washa tuzuru sisi. Kwa lazima tuchukue tahadhari zote, na hata mwalimu anasema hilo kwamba lazima kujiandaa vizuri na hawa watu, kwa sababu hawako kwenye nafasi waliopo kwa bahati mbaya, hawakuitwa kwa sababu labda CAF ni timu ni shirikisho la mjomba wao, kwa kawaweka kwenye group stage. Hapana, wamepambana, wamefika pale, kwa hiyo wana hiyo quality, lazima tujiandae nao.
Yes, ukitokea hapo hapo na kumbuka kwamba Etoile du Sahel miongoni mwa timu kubwa kutokea Tunisia ni miongoni mwa timu ambayo imeondoshwa na Nairobi kwenye njia yake baada ya kuondoa NEC kutokea Uganda. Etoile du Sahel ndio aliyefuata. Kuna faida yoyote ya kucheza na timu ambayo haina sapoti kubwa ya mashabiki kama ambavyo tungekuja Kenya, Azam FC angekuwa anacheza let's say na Gor Mahia ama Leopards? Nini faida? Kwa sababu siku zote tatu hizi hatujaona rabsha, hakuna hali ya kupita sehemu mkakutana na mashabiki wale vichaa wa soka wakataka kuwasumbua tu kwa sababu mnaenda kucheza against timu ambayo wao wanaisupport kwa nguvu.
Kuna vitu viwili ambavyo tusivichukulie kirahisi sana. Inaweza kawa inakosa mashabiki sana wakiwa wanacheza mashindano ya ndani, lakini hapo kuja kwa mashindano ya kimataifa watu wanaiona kama hii ni timu ya nyumbani kwetu. Kwa hiyo hata mashabiki wa timu zingine wanaweza wakaisupport. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho lazima tukizingatie sana. Lakini kumbuka hii ni timu geni, na katika msimu wao wa kwanza wamefika hadi hatua ya makundi ya mashindano ya kimataifa. Huko kote walikuwa na mashabiki. Kwa hiyo mashabiki kwao sio sehemu yao. Timu ambayo ina mashabiki wengi sana, siku wakiwa hawana mashabiki ndio hasara kwao. Lakini kwa timu ambayo haijawahi kuwa na mashabiki, wala hawajui wa mashabiki wanawasaidia nini, kwa sababu hawajawahi kuwa nao, hawajawahi kuwa sehemu ya ushindi wao. Kwa hiyo wala sio tatizo kubwa sana hilo kwao kwamba labda kwa sababu hawana mashabiki wengi wanaweza kawa rahisi kuwafunga. Hapana. Wamewatoa Etoile du Sahel na hiyo hao mashabiki wachache walionao, na wameenda kucheza kule kwao, na wale Etoile du Sahel ile timu ina mashabiki wengi sana kule, lakini watolewa kule kule kwao. So sio ya kuchukulia rahisi, tunajua hilo. Sisi tutajiandaa kucheza na wale 11 wa uwanjani. Hao maelfu ya jukwaani sio sehemu ya maandalizi yetu. Hata kama jukwaa litakuwa tupu sio sehemu ya maandalizi yetu. Sisi tutadili na wale 11 wa uwanjani.
Naam, tukiwa tunamalizia michezo iliyobakia kwenye kundi ni minne, tayari miwili imepotea. Michezo hii wewe umekaa karibu na timu unaangalia mazoezi kwa siku zote. Inawezekana ukawa ni mchezo wa kwanza, lakini una picha kubwa kwa michezo mitatu ambayo itafuata. Kwa namna gani kama mkuu wa idara ukiwasiliana na viongozi wameweka ule userious wa nguvu? Kuna taarifa za pembeni kwamba timu nzima ya wakurugenzi inawezekana wasiwe wote, lakini wakapata wawakilishi kwenye mchezo huu wa kesho.
Nikianza na wakurugenzi, wakurugenzi wamekuwa na timu nyakati zote, na hasa kwenye mechi crucial kama hizi wao wanakuja. Kwa hiyo hata wakija haisi kuwa surprise. Mechi ya ligi pale tulicheza na Coastal Union walikuwepo. Kwa hiyo kawaida wanaweza wakaja kama sehemu ya timu, kwa maana kwamba wao ni huwezi kuwatenganisha na timu.
Wanaweza wakaja, sio kidani, lakini mipango ile ya ushindi hasa ya kiufundi inaandaliwa na wanaendelea kufanya mazoezi kwenye kuandaa hilo. Kwa hiyo tukiamini kwamba mambo ambayo yanaandaliwa na mwalimu yatakuwa na maana kubwa zaidi kutafutia ushindi katika zile dakika 90, kwa sababu haya mengine yote huku ya watu wengine wameshacheza nafasi zao. Kazi inabakia wachezaji na mwalimu kumaliza mambo yao ili tuende kushinda kwenye mechi. Kwa hiyo hilo jambo la msingi sana, na hii mechi ni muhimu sana kwenye kuianzisha safari ya hizo mechi nne za mbele zilizobakia, kwa sababu endapo tutashinda hii mechi itaendelea kutupa matumaini kwamba hizi mechi zinazokuja zina maana. Endapo hii mechi hatutoshinda itaweka nafasi ndogo sana ya maana ya hizo mechi zinazokuja. Sasa ili tuitengeneze maana ni si kushinda hii mechi, na ndio kitu ambacho wachezaji wanajiandaa nacho.
Nikushukuru sana sana.
Asante sana.
Huyo ni Thabit Chumwi Zakaria, ametoka kuongea kile ambacho kikosi kimefanya hapa na maandalizi kwa ujumla. Umemsikia na umepata kujua kwa undani zaidi kuhusiana na namna ambavyo Azam FC wanauchukulia mchezo huu kwa uzito. Mchezo utapigwa kesho majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Nyayo na utakuwa live kupitia Azam. Na moja kati ya kitu ambacho wengi wanakisubiri ni kwenda kushuhudia wachezaji mahiri kama Faisal Salum Abdallah, lakini vile vile na Jafet Kitambala Bola. Hawa ni wachezaji ambao maeneo mengi ukipita utasikia Wakenya wengi wakiuliza kuhusiana na hawa. Jafet Kitambala Bola alikuwa hapa na kikosi cha Kongo The Leopard kabla ya msimu wa 2025 2026 kuanza, akiwa hapa kwenye michuano ya CHAN na alifanya vizuri. Miongoni mwa timu zilizokuwa zinamhitaji zilikuwa zinatoka hapa, lakini Azam FC wakafanikiwa kumpata. Nikiripoti kutoka Nairobi, Kenya, James Samuel wa Azam Sports.
James, kwa asubuhi hii tumeweza kupata vizuri kabisa kikiwa kikosi hicho kinafanya matayarisho kuelekea katika mchezo hapo kesho. Tuelekee pale Alexandria ambapo jana gazeti la Mwanaspoti kwanza linaripoti kwamba shida iko hapa, Waarabu watia doa rekodi ya miezi 4. Kwa maana kwamba Al Ahly goli 2 Yanga 0 katika kundi lake. Sasa mpaka kufikia leo wale wapinzani wanacheza kesho leo katika kundi la Yanga sasa ambalo ni B, Al Ahly tayari kama ameshakwenda Bado pointi 1, bado pointi
Bado. Bado pointi 3. Akipata 3 angalau anakuwa anaweka 100%.
ana pointi 7, Yanga ana pointi 4, wale wana pointi 1 1.
Moja moja.
Tuanze calculator.
Tunaanza kalkuleta leo.
Sare.
Kwa hiyo hamna hapa sare inayohitajika.
Sare.
Yaani kwa vyovyote vile
Calculator tunayo.
Ili tuwe hapa.
hamna hapa ni sare.
Lakini mmoja akishinda
Moja akishinda bampa tu bampa.
Anaanza kutusumbua. Kwa hiyo hatutaki mtu atusumbua sisi.
Haya. Twende Alexandria ambapo Elius Kambili alikuwa na kikosi toka jana na vinginevyo. Kambili, habari za wakati huu? Unaona kumekucha, kibaridi kimekwisha.
Philip, habari ni nzuri na niseme kwamba baridi haijaisha, baridi ni kali. Unaiona nyuma kule, baridi ni kali, inabidi kidogo tujibane kidogo sehemu angalau tupate hata kile kijoto. Baridi ni kali, kwa hiyo hali kidogo ni tofauti kati ya huku Alexandria na hapo Tabata, Dar es Salaam.
Sawa, timu tunajua tayari inajiandaa kurudi kwa sababu jana mara baada ya mechi ile kufungwa, wanatakiwa warudi haraka iwezekanavyo kwenda Zanzibar kwa ajili ya mchezo mwingine, na watacheza na Al Ahly hiyo hiyo timu. Tupe ustaarabu uko vipi wa kuanza kutoka huko, au timu tayari nyie mnakuja nyuma?
Kwanza tu nikwambie kwamba asubuhi hii kuanzia saa 5 kamili kikosi cha Yanga kitafanya mazoezi katika viwanja ambavyo vipo katika hoteli waliofikia ya Radisson Blu Alexandria hapa. Watafanya mazoezi kwa muda kama wa saa 1 hivi, saa 1:30. Baada ya hapo watapata chakula cha mchana saa 7, lakini saa 9:30 alasiri leo hii wataanza msafara wa kuelekea Cairo, ambapo saa 3 kamili usiku watapanda ndege kurejea Dar es Salaam na watafika kwenye saa 10, 11 hivi alfajiri ya Jumapili. Alafu watakuwa na ofu ya siku moja. Jumatatu wataendelea na mazoezi ili kuweza kujiandaa na mchezo wa marejeano au niseme mchezo wa 4 wa kundi B wa ligi mabingwa Afrika dhidi ya Al Ahly.
Kipindi ni Kurasa, na moja ya stori ambayo ipo hapo ni hiyo ya Yanga, inasema kwamba magoli 2-0, shida iko hapa, Waarabu watia doa ya rekodi ya miezi 4. Labda mudi iko vipi mara baada ya doa hili kutokea ya wachezaji wa Yanga na benchi la kwa ujumla ya Yanga?
Ya, kusema kweli ni kitu ambacho kimekuja kama surprise kwao, kwa sababu ukiangalia dakika 30 za kwanza Yanga alikuwa yuko mchezoni vizuri sana, na Al Ahly walikuwa hawana ile attempt ya maana sana kwenye goli la Yanga. Kwa hiyo hata kocha amesema kwamba mistake moja walioifanya ikasababisha wafungwe lile goli. Kwa hiyo hadi wanakwenda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, kipindi cha mapumziko walikuwa down sana. Kwa hiyo kipindi cha pili kulikuwa na kazi mbili. Kazi ya kwanza ilikuwa ni kuangalia watumie mfumo gani ili kuweza kurejesha goli, lakini kazi ya pili pia ilikuwa ni kuhakikisha kwamba na wao wanajilinda vipi. Kwa hiyo lile goli kusema kweli liliwaweka down sana, kwa sababu waliamini angalau wangeweza kumaliza kipindi cha kwanza wakiwa sawa, yani wakiwa hawajafungana hata bao moja, lakini kwa kilichotokea kilibadilisha plani na hatimaye kurejea uwanjani kuanza kufight, lakini mistake ya pili ikazaa bao la pili. Lakini yote kwa yote wanaamini kwamba katika mchezo wa pili Dar es Salaam ambao ni wanne katika kundi B kwa wao watafanya kitu kizuri na kukaa vizuri katika msimamo wa kundi B.
Haya, labda kuna swali na lingine au Abel au Fao? Amna.
No, amesema.
Shukran sana Elius kwa kudamka asubuhi hii. Endelea na baridi yako.
Bwana bora sasa hivi tunarudi tena kulala, huku ni alfajiri.
Sawa, haina shida. Haya, shukrani. Huyo ni Kambili akiwa amedamka asubuhi hii kwa ajili ya kipindi cha Kurasa za Mwisho, na ndivyo hivyo tupo tunazungumzia mambo ya mechi hizo ambazo zimeshachezwa jana na mfululizo wake utaendelea leo. Do or die, kundi D leo Simba na Esperance de Tunis nao watageuka nao hawa. Kundi la Simba likiwa na pointi zifuatazo: Petro anaongoza pointi 4. Malien anaongoza kwa kuwa nafasi ya pili kwa pointi 4. Tunis wapinzani wa Simba leo hii wana pointi 2. Wenyewe Simba hawana pointi, wakiwa wanaanza kutafuta kwenda kurudi na kucheza michezo mitatu mfululizo na kuweza kushinda. Yaani washinde kule, washinde hapa na ule unaofuata tena watatu washinde.
Minne. Pate pointi 9.
Matumaini yaibuke. Na inawezekana
Hapo hapo kwenye hilo kundi jinsi lilivyokaa kimkakati, ukipata 9 unafuzu.
kimkakati.
Hilo kundi limekaa kimkakati sana.
Hawa wa kwanza wanapigwa na 4.
Alafu
Sababu hapo
Ambao leo ndio wanacheza.
wanakutana wenyewe kwa wenyewe.
wanacheza wanakutana wenyewe kwa wenyewe.
Wakutana leo kwa leo. Wanageuka nao.
Wakigawana hapo wenyewe 3-3 wanaenda kuangukia kwenye 7. Umeona watakuwa.
Sawa. Okay, wakati tukiwa tuko kwenye story ya Yanga na kuisupport ile ya Elius Kambili, tumsikie kocha wa Yanga mara baada ya mechi ya jana, tuone na mudi yake iko vipi, anazungumzia vipi kuhusiana na mechi na kadhalika mechi inayofuata.
The team is growing. Today it was my 12th match with the team, the first defeat. It's not a shame for us, but yes, the team wanted more, and that is our power. We never give up. So we are now. It was a punch, yes, but tomorrow is another day, and everything come back again. We need to think about we are that, and we propose ourselves to the big goal to cross the group stage. Sure, in the beginning, we are not the favorites. When we be in the group with Ahly, FAR Rabat, Kabylie, all champions in Africa. And we are the only team never been champion in Africa. It seems something. But we are growing, and we are want to propose ourselves to big goals. And for achieve big goals, we need to beat big teams. So
Mechi ilikuwa ngumu kwa sababu Al Ahly ni timu kubwa na wamefanya vizuri na wameweza kutumia zile mistake ambazo sisi tumeweza kuzifanya Lakini kikubwa ni kuweza kuangalia katika mchezo wa marudiano sisi kama wachezaji kuweza kupambana na kuweza kuchukua pointi tatu. Al Ahly ni timu kubwa na kila mtu anajua Al Ahly wana quality player ambao wako nao, lakini walikuwa kwao wameweza kutumia fursa ya kuwa kwao, lakini na sisi kama wachezaji tunarudi nyumbani, tutajipanga na wao watakuja kwetu. Basi kikubwa ni kuweza kuwaomba wananchi waje kutupa support siku ya huo mchezo, sisi kama wachezaji tuweze kupush na kuweza kupata matokeo.
Mechi imemalizika salama, hatujapata injury yoyote. Wamepata matokeo mazuri kwenye ardhi yao Ahly, na tumepoteza mchezo ugenini. Tupo kwenye hatua ya makundi na hatua ya makundi ni hatua ya mahesabu. Leo wamesherehekea ushindi nyumbani kwao, na sisi kama Young Africans Sports Club tuna kila sababu, tuna wajibu wa kwenda kutafuta furaha kwenye ardhi yetu ya nyumbani. Niwaombe mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans, ya leo haya yameshamalizika hapa Misri. Akili yetu sasa irudi pale New Amaan Complex kwenye mchezo wa marudiano siku ya tarehe 31. Huu ni mchezo muhimu kwelikweli, ni mchezo wetu wa pili wa nyumbani, lakini ni mchezo muhimu wa kutusogeza karibu kwenye hesabu za kwenda hatua robo fainali. Hakuna hesabu zozote tutakazozipiga kama hatutapata matokeo mazuri nyumbani dhidi ya Al Ahly. Itakuwa mechi ngumu, lakini kama walivyofurahi wao leo, na sisi tuna kila sababu ya kwenda kujipanga, kwenda kutafuta furaha kwenye uwanja nyumbani, na ninaamini inawezekana. Leo tumecheza mechi hapa, tumehukumiwa na mistake ndogo ndogo za kimpira. Mistake ya kwanza, mistake ya pili wameweza kupata gol. Unaweza kuangalia kipindi cha kwanza, shot on target yao ya kwanza, dakika ya mwisho ya kipindi cha kwanza ndio wamefunga. Maana yake tuliweza kuja na mpango wa mechi vizuri, lakini mistake zimeweza kuamua hii mechi. Ni wakati wa kurudi kwenye uwanja wa mazoezi kufanyia kazi hayo makosa madogo madogo, alafu tukarudi tofauti kwenye mechi ya New Amaan Complex. Naamini inawezekana na inshallah tutakwenda kupata matokeo mazuri kwenye ardhi ya nyumbani.
Mimi naitwa Sirajuddin Said, mimi natoka Misri hapa, lakini mimi naishi Cairo. Kwa mambo yalivyo, mimi ni mkalimani wa lugha ya Kiswahili kwenda Kiarabu na kinyume. Kwa hiyo mimi ni mdau wa soka ya Tanzania sana. Kwa hiyo timu yoyote ya Tanzania akija hapa, mimi nawashangia vizuri, nawashangilia, nawahimiza kwa sababu tunaona soka ya Tanzania imefika mbali, ni wanapata nafasi ya 6 barani Afrika sasa. Kwa kweli mechi ilikuwa nzuri na hali ya hewa ilikuwa nzuri, si baridi sana na sio mbaya, lakini kwa upande ya kifundi tumeona Yanga wamekosa safu ya ulinzi sana. Yaani tulikuwa tunahitaji beki ya kulia kwa mfano, kwa baadhi ya makosa mengi sana tumeona. Kwa hivi inshallah tuombe Mungu katika mechi ya marudiano katika Zanzibar tusuluhishe baadhi ya makosa hayo na tufunge Al Ahly ili tupate nukta hizo muhimu. Mimi Tanzania nimeenda maeneo mengi sana, hasa Dar es Salaam. Nimezurura kuanzia Masaki, Mikocheni mpaka Sinza na Buguruni kwa Mnyamani. Yaani nimezurura sana Tanzania, ni nchi nzuri ya amani, watu wema sana, wana upendo na uchangamfu kwa kila mtu, anaongea lugha yao hata mtu mtalii, yani watu wanapenda sana.
Biki kutoka Misri ambao anaongea Kiswahili vizuri sana. Ametaja Buguruni kwa Mnyamani.
Aliposema Masaki hujashtuka. Aliposema Buguruni kwa Mnyamani ndo kashtuka.
Sijashtuka.
Anaongea Kiswahili vizuri sana, mimi kanifurahisha.
Anaongea
Yaani safi sana.
Buguruni, unafahamu Buguruni kwa Mnyamani?
Si hapo nyuma.
Amesha kujibu fao.
Fahamu
Nasema si hapo nyuma hapo panafahamika kwa Mnyamani.
Buguruni kwa Mnyamani. Sawa. Tutarudi hapo. Na mjadala wake na
Na ametaja na Sinza lakini.
Alipoanza kusema
Sinza.
Sinza maskani ya
Masaki Mikocheni, wote tulikuwa tumetulia. Alipoanza Sinza tukashtuka, kaja kumaliza na Buguruni kwa Mnyamani. Pengine angepata muda kidogo ungesikia mpaka Tandale labda. Angepata muda kidogo.
Okay, twende nchini Tunisia ambapo matumaini yapo. Gazeti la Mwananchi nasema matumaini yapo. Tunamwona mwalimu, naona wachezaji wa Esperance Tunisi, naona kuna wachezaji wapi hapa wa Simba? Ni nani yule mchezaji mpya wa Simba yule?
Nani anaitwa Guy.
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 Libasigeye.
So wale tuliwasikia AFCON tujuane.
So ni wa huko huko wanatoka huko huko.
Lakini wako huko huko majini.
Sawa, lakini tuanze kuchanganyana hapa kwenye vichwa vyetu hapa.
Si ndo jina lake.
Okay, twende kwake Ahmed Ali, Ahmed msemaji wa Simba.
Ahmed Ally.
Ahmed Ali, majina yamenichanganya hapa, mmenichanganya na huyu Guae Geae. Kuweza kufahamu mazoezi yao ya mwisho kabisa kuelekea katika mchezo wa leo ambao utachezwa saa 1 kamili na tutauonyesha kama kawaida yetu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Leo hii tumefanya mazoezi yetu ya mwisho hapa katika uwanja. Kwa bahati nzuri ama mbaya ni kwamba hatujapata nafasi ya kufanya mazoezi katika uwanja ambao tunakwenda kuchezea, na hii ni kutokana na maelekezo ambayo tumeyapokea kwamba uwanja haupo katika hali nzuri sana. Hapa Tunisia kuna mvua kubwa zinaendelea na kumekuwa kuna mafuriko ya hapa na pale, na uwanja ni katika sehemu ambayo imeathirika. Na jana umechezwa mechi ya dabi hapa kati ya Club Africain na ES Tunis. Kwa hiyo hii leo wakashauri wasimamizi wa mchezo kwamba tusifanye mazoezi pale kwa sababu tunaweza tukautifua, kwa sababu bado ardhi ina ile nyeke nyeke. Kwa hiyo wakashauri ya kwamba leo tusifanye mazoezi yetu ya mwisho pale, hata wenyewe Esperance wasifanye mazoezi ya mwisho pale, na badala yake tuuache uwanja ukauke zaidi, maana hii leo mvua haijanyesha, jua limepiga, maana yake ni kwamba uwanja utazidi kuwa stable zaidi, ili kesho tupate nafasi ya kutambaa vizuri uwanjani. Ndio maana tumefanya mazoezi hapa pembeni mwa uwanja ambao unachezewa mechi. Namshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wote wapo katika hali nzuri, kila kitu kinakwenda sawa sawa. Wachezaji wote hakuna ambaye kwa mazoezi ya jana na ya leo amepata hitilafu ya aina yote. Hii ni kusema ya kwamba tuko tayari.
Kulifanyika kikao muda mchache kabla ya kuja hapa mazoezini. Bila shaka yapo ya kuzungumza na yapo mengine ambayo yanabaki ya ndani, ninyi kama viongozi, ya kuzungumza na ya wanasimba kuyafahamu ni yapi?
Kikubwa kwanza ni kukumbushana, uongozi wa juu kuwakumbusha wachezaji nini wanapaswa kufanya, lakini vile vile kuwakumbusha umuhimu. Wanajua umuhimu wa mchezo, lakini kukumbushana ni sehemu ya ibada na ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunakumbushana kuwaambia tulipo na tunapohitaji kwenda na kuwaambia athari ya sisi kupoteza mchezo. Lakini mkono mtupu haulambwi. Pamoja na mazungumzo yote ambayo tumefanya na wachezaji, lakini tumewaahidi vile vile kile ambacho kwa maana ya donge nono endapo tukifanikiwa kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo huo ndio umekuwa sehemu ya mazungumzo yetu sisi na wachezaji, na wachezaji wenyewe kupitia nahodha wao Shomari Kapombe wameahidi kwenda kufanya kazi iliyotukuka kwa maslahi mapana ya Simba Sports Club.
Jina la Chama limezungumzwa sana hapa Tunisia. Yeye mwenyewe binafsi umezungumza naye, analizungumza vipi kuhusiana na hilo, lakini na ninyi kama klabu pia inawapa moyo kiasi gani kutokana na usajili ambao mmeufanya kumrejesha Clatous Chota Chama ndani ya klabu ya Simba?
Kwenye mkutano na waandishi wa habari, mwandishi mmoja kutoka hapa Tunisia alimuuliza mwalimu Steven Barker kumsajili Chama ama kumuongeza Chama kwenye timu yako inaongeza nini hasa kuelekea mechi yenu ya kesho? Na mwalimu Steven Barker akazungumza kitaalam mchango wa Chama katika mchezo huo. Dirisha dogo la usajili tumesajili wachezaji watano na wote wanakwenda kuitumikia Simba katika mchezo wa kesho. Lakini kwa hapa Tunisia gumzo limekuwa ni Chama, wengi wakiamini na wakitaka kujua ni mchango gani chanya ambao Chama atakwenda kuongeza kwenye timu yetu. Na mwalimu Steven Barker amejibu vizuri kabisa ya kwamba kwanza uzoefu wake utakwenda kuisaidia Simba katika mchezo. Nahitaji vitu vingi, nahitaji ufundi, nahitaji uzoefu, nahitaji ukomavu ili Simba tuweze kupata matokeo mazuri. Na vitu vyote hivyo vitatu tunavipata kwa Clatous Chota Chama. Na ukiachilia mbali hilo, mechi ya kesho nahitaji mtu ambaye ataweza kuwaongoza wenzie kitu gani cha kufanya pale mambo yanapotakiwa kuwa mazuri. Kwa hiyo usajili wa Chama umekuwa gumzo hapa Tunisia na wengi wanaulizia utakuwa na mchango gani chanya katika mchezo wetu huu dhidi ya Esperance.
Miongoni mwa maswali ambayo yaliulizwa na waandishi wa habari ni pamoja na Tanzania, timu ya taifa kuweza kutinga katika hatua ya 16 bora. Imeweza kubusti pia morali kiasi gani kwa level ya klabu zetu ambazo zinashiriki katika mashindano haya ya kimataifa? Wewe hili umelichukulia kwa muktadha upi?
Ni watu ambao wanafuatilia, wamejua kwenye ile timu ya taifa ambayo imecheza hatua ya 16 bora kwa mara ya kwanza, kulikuwa kuna wachezaji kadhaa wa Simba, na kwa kushiriki mechi ile dhidi ya Morocco pamoja na ile group stage yake, wanaamini kabisa itakuwa ime boost kiwango cha wachezaji hasa wa Simba Sports ambao walikuwepo katika timu ile. Sasa msingi wa swali lao ni kutaka kujua uzoefu aliopata kwenye michuano ya AFCON hasa kufika round of 16 inaweza kutusaidia vipi Simba Sports kuelekea katika mchezo wetu. Ninachopenda kuwaambia wana Simba kwamba sisi ndio tunaanza ligi ya mabingwa Afrika. Ni kweli tumecheza mechi mbili na hii ni mechi ya tatu, lakini zile mechi mbili za mwanzo tumepoteza, na kwa mantiki hiyo tunaziacha na kuzisahau kama zimepita. Kwa sasa focus yetu kubwa ni mechi nne ambazo ziko mbele yetu, na sehemu yetu ya mgeuko ama turning point yetu ni mechi yetu ya kesho dhidi ya Esperance. Tunatakiwa kwa namna yeyote ile kupata matokeo mazuri katika mchezo huu, na kupata matokeo mazuri katika mchezo huu mgumu ni sio kazi ya Steven Barker peke yake, sio kazi ya viongozi peke yake, wala ya wachezaji peke yake. Ni kazi ya kila mwenye moyo wa Simba, ni kazi ya kila mtu mwenye damu na mapenzi ya Simba. Maana yangu ni kwamba wana Simba sisi ndo tunaianza Champions League. Tushikamane, tupambane, tuhakikishe kwamba tunapata matokeo mazuri dhidi ya Esperance. Huu sio muda wa lawama, wala sio muda wa kuchambuana, wala sio muda wa kuangalia nani kasajiliwa, nani hajasajiliwa. Huu ni muda wa kuwaunga mkono wale wote ambao wanatuwakilisha Simba Sports Club kwenye uwanja. Huu ni muda wa kuwaunga mkono, ni muda wa kuwaombea, na ni muda wa kila mwana Simba kupambana kadri anavyoweza kupambana kwa sala, kwa dua, kwa maombi, kwa kufunga, chochote ulichokuwa nacho kitoe sadaka kwa ajili ya kuisaidia Simba Sports Club.
Tumeambiwa tutoe sadaka, sali chochote tulichokuwa nacho
Chochote ulichokuwa nacho. Si unaisaidia Simba.
ili Simba inaanza leo mechi zao. Twende kwa Ali Bakari Mufti akiwa Mwembe Yanga. Vipi hapo Mwembe Yanga? Tumerandaranda Misri, tumeenda Tunisia, tumekwenda Kenya. Vipi wao wanazungumzaje hayo yote?
Asante sana Filipo Cyprian. Picha unayoiona mbele yako ni bendera mbili za Simba na Yanga ambazo zote zipo nje ya Tanzania zikiwakilisha Tanzania katika michuano ile ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni eneo lenye heka heka kiukweli eneo hili, lakini pembeni hapa kuna kibanda cha magazeti, na sio tu kibanda cha magazeti, kuna eneo pia la kunywa kahawa. Hayo ni miongoni mwa mambo ambayo yanafanya eneo hili kuwa na harakati nyingi. Na kuna TV kule sasa hivi wanafuatilia Hello Weekend, miongoni mwa channel ambazo zinapatikana katika kisimbuzi cha Azam TV, UTV, bila shaka unaweza ukaona hilo ni Hello Weekend hiyo, na watu wanaendelea kupata kahawa. Sasa huku nyuma ndio kuna magazeti sasa, na watu kama kawaida hapa wamejitokeza kuweza kutazama yale ambayo yamechomoza katika magazeti. Mmezungumza kwa undani kuhusiana na mechi ambazo zimechezwa jana. Tumeona kina Kambili, tumeona kina James Samuel kutoka Kenya kule wakiripoti habari mbalimbali kuhusiana na michezo ya kimataifa ambayo inahusisha timu za Tanzania. Gazeti la michezo limebaki hapa ni Mwanaspoti peke yake, ambapo wameweka matokeo, unaweza kaona ya Yanga jana kupoteza kwa magoli 2-0 dhidi ya Al Ahly, na wameandika shida iko hapa, Waarabu watia doa rekodi ya miezi 4. Alafu chini kuna picha ya Mpanzu na Chama. Do or die, kufa au kupona. Hayo moja kati ya hayo mawili ndio yanaweza katokea leo hii katika mchezo kati ya Esperance de Tunis dhidi ya Simba Sports katika mchezo mwingine pia wa ligi ya mabingwa kundi D. Sasa pamoja na kupoteza kwa magoli mawili, lakini ndugu yetu kaamka na jezi ya Young Africans. Bwana, mambo vipi?
Bwana ndugu yangu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa majina Kwa majina naitwa Yahya Suleiman Mohamed almaarufu Madevu wa Yanga, shabiki wa Yanga na shabiki wa mpira. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Yaani wewe utambulisho wako ndani yake ni Yanga Yanga tu.
Kama unavyoniona, mimi mwananchi bwana.
Umepata ujasiri wapi kuweza kuamka na jezi ya Yanga asubuhi hii?
Nimepata ujasiri kwa sababu matokeo ya mpira mimi nayajua kwamba kuna kufungwa, kuna kushinda, kuna kudraw. Kwa hiyo jana tumefungwa, tunakubali ni mpira, tumezidiwa, walikuwa kwao. Hakuna chochote fikitu tuliofanyiwa, ni mpira, mpira umeamua. Kwa hiyo sisi tunajipanga tuwe tupate matokeo nyumbani kwetu.
Watu wa mpira wakiutazama mpira wakati mwingine wanajua kabisa kwamba pamoja na kwamba tumepoteza, lakini huu mchezo inawezekana kuna mahali kidogo labda tuliteleza. Young Africans jana ilikosea wapi mpaka ikapoteza kwa magoli mawili, na wakati dakika 30 za mwanzo ilionekana kama mechi ipo upande wa Yanga?
Mimi naweza nikasema kwamba changamoto ya timu zetu za ukanda huu bado ni kutumia nafasi. Ukiangalia nafasi ile ya Max Nzengeli, ya Allan Okello, ni nafasi ambayo ingekuwa kuna utulivu kidogo tungepata hata goli moja, kwa sababu ujue Waarabu ukicheza nao wakikutangulia ujue mechi imeisha. Kwa sababu wewe kadri unapokuja ukupushi, wao ndio wanakaa wanakusubiria, wanapiga kaunta, wanashambulia, wanakufunga goli la pili mpaka la tatu. Kwa hiyo mimi naipongeza timu kwanza ya Yanga, imejitahidi. Unajua Al Ahly sio timu ndogo Afrika. Ni timu kubwa sana, ukikutana nayo lazima ujipange vizuri. Kwa hiyo mimi na imani kwamba kama utarekebisha yale makosa madogo madogo hapa nyumbani kwetu, na sisi tutakuja kupata point tatu vizuri kabisa. Kwa sababu sio kwamba Yanga hajacheza mpira, Yanga tumecheza mpira, tumejitahidi sana kadri na nafasi tumetengeneza. Kwa hiyo nina imani kama nafasi zinatengenezwa, tupate tu utulivu wa kuzitumia zile nafasi, tunapata matokeo. Kwa sababu jana kuna nafasi sisi tulipata nafasi clear chance ni sisi. Hata Al Ahly kabla hawajapata hizo nafasi za kufunga. Sababu ukiangalia dakika 45 Al Ahly amekuja kupiga shot on target moja, dakika 45 zile za nyongeza ndio unapata lile goli. Kipindi cha pili umepata on target mbili, tumepiga tena tatu. Yaani tumepata karibu on target 4 jana sisi. Kwa hiyo unakuta kwamba ni utulivu wa kutumia nafasi. Kama tulikuwa tuna utulivu wa kutumia nafasi, leo tulikuwa tunazungumza mengine, lakini tunakubali mpira ndivyo ulivyo. Unajua Al Ahly ni timu kubwa ndugu yangu.
Asante sana. Bwana, salama lakini.
Ah, sawa hali.
Wewe shabiki wa timu gani?
Ah, mimi shabiki wa Simba.
Simba Sports. Unaitwa nani wewe?
Naitwa Said Hassan.
Leo dhidi ya Esperance de Tunis, Simba Sports inacheza majira ya saa 1 pale. Unazungumzaje mchezo?
Katika
Leo unacheza dhidi ya Esperance de Tunis. Mchezo huu unauzungumziaje?
kwa leo sisi kwa upande wa Simba wa mnyama tuna matumaini makubwa kwamba tunaweza tukapata ushindi. Kutokana na usajili ambao tumeufanya, baadhi ya wachezaji ambao wameongezwa kama kina Chama wazoefu pale katika timu na wana uzoefu mkubwa katika mashindano ya kimataifa. Tunaamini kwamba tunaweza tukafanya vizuri, kuhakikisha vizuri.
Umefurahi kurejea kwa Chama? Umefurahi kurejea kwa Chama?
Chama Chama yuko vizuri. Chama yuko vizuri kwa sasa, kiwango chake pia kimeongezeka. Tuna imani kwamba kuwa yeye alikuwa Simba muda mrefu pale na anakashashiriki sana katika mashindano makubwa ya kimataifa kama yale, na anajua wakati uliokuwepo hivi sasa Simba na hali iliyokuwepo Simba kwa hivi sasa. Kwa hiyo tunategemea kwamba ataweza kufanya vizuri sana.
Asante. Neno moja tu. Bwana, mambo vipi?
Safi mambo.
Upo vizuri ndugu yangu?
Safi.
Na jezi yako ya Simba, wewe ni shabiki wa Simba?
Kama kawaida.
Unaitwa nani wewe?
Ama naitwa GB 64 Junior.
Leo eh? Ah, wewe ni junior sasa.
Yeah.
Bwana, leo hii hapa dhidi ya Esperance de Tunis unashinda?
Mi mechi nashinda.
Unashinda baba.
Nashinda mechi.
Una wasiwasi hata kidogo?
Sina hata wasiwasi. Na
Au uiogope ya Esperance de Tunis?
Experience ni timu ya kawaida kwangu mimi, lakini sio kwa wengine.
Haya, sawa. Yes, hao ni mashabiki wa Simba, lakini mwanzo ulimsikia ndugu yetu hapa shabiki wa Yanga amezungumza vizuri kabisa akiuchambua mchezo wa jana. Unajua Young Africans na Al Ahly ni kama watafuatana tu, kwa hivyo wiki ijayo watakuja kurejeana katika dimba la Amani pale Zanzibar. Mambo yatakuwaje? Tuachie muda, lakini saa 1 kamili leo hii Azam Sports 1 HD ni Esperance de Tunis dhidi ya Simba, lakini kesho Azam FC Singida pia. Kwa hivyo uhondo ni mwingi sana katika kisimbuzi cha Azam TV. Nirejeshe matangazo kwako Filipo Cyprian.
Shukrani sana Ali. Kuna mshabiki pale yule ameulizwa Chama anarudi, Chama amerudi, yuko
Lakini si mwisho akaanza kuelezea vizuri.
mwisho akaona sasa hizi kwa au kungoja, akaanza
Akasema ana uzoefu, anaijua Simba.
Sio kama kuna kigugumizi fulani.
yani kama vile yani hata wewe ulicheka yani Chama amerudi, yani unaonaje wewe?
Kwani wewe unaonaje? Wewe unaonaje? Chama amerudi.
Fresh.
Atawasaidia Simba?
Kwa hiyo unakubali kwamba ni mchezaji mzuri.
Sababu unanichokonoa. Atasaidia. Atasaidia Simba vizuri tu.
Atasaidia Simba.
Kuna kipindi pale Simba kwa mfano mechi ya ligi, ni mechi ya ligi kabla mechi ya ligi. Pale mechi ya ligi timu ya taifa nimesahau kidogo. Pale nafasi kama zile pale Chama. Huyo anayezungumza huyo ni mtu wa Simba.
Hakukosi.
Kwenye timu ya taifa.
Kwenye nahisi kati ya timu ya taifa ama Simba yake. Wakati Chama iko Singida. Sasa goli limekoswa yani pale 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 Chama pale hakukosi pale.
Chama hakukosi.
Pale Chama pale hakukosi pale.
Kwa hiyo unakubali kwamba ni usajili mzuri.
Of course wanasema kwamba
Eh?
sajili mzuri. Hivi sio mkopo eh?
Mkopo wa nini sasa?
Hivi Yanga sio samani, lakini inawezekana labda mimi sina information.
Eh.
Chama ametoka Yanga ameenda Singida, sio kwa mkopo. Nauliza tu, sina yani.
Sisi tuliambiwa wameuzwa.
Na
Tuliambiwa wameuzwa kwenda Singida.
unatuchokonyoa.
Kwani Chama alisaini mkataba muda gani Yanga?
Chokonyoa.
Chama alisaini mkataba muda gani Yanga?
Mwaka mmoja.
Si ndio maana nikasema labda inawezekana mimi information zimenipita.
Mwaka mmoja. Kwa hiyo alienda bure.
Yaani
Inaonekana alienda bure. Sababu si alimaliza mkataba na Yanga.
Chama alishamalizana na Yanga, akaenda Singida, akamalizana nao, sasa hivi ameenda Simba.
Chama za Yanga isiwe kama taharuki jamani.
Kwamba
Twende kwa Akida. Akida iko Tunisia, tunamalizia malizia jamani hizi live za leo. Akida iko Tunisia. Tunisia tunapishana kama saa 2. Sisi Tanzania tuko mbele. Unaona taki jua jua kwamba ile kwanza sio jua, lile ni taa za hoteli. Akida vipi, kumekucha huku kwetu, jua kali, si yuko vipi? Na leo hii ndo mambo ndo hayo, do or die. Kweli mbali.
Mpaka sasa utaje kufika.
Huko Tunisia, Philip Cyprian pamoja na jopo lako hapo, nimemsikia Charles Abel pamoja na Philip Nkini. Hapa ni saa 11 na dakika 46 muda huu, ndio maana unaona hata nyuma hapo hizo unazoona hapo ni taa za hoteli kama ambavyo umetoka kuzungumza hapo, na bila shaka kwanza wote hapo studio mjambo,
Si hatujambo.
si wazima. Hongera sana.
Shida tunachelewa kuwasiliana. Unajua katika haya mambo, unaweza katika mambo ya communication tunachelewana.
asante sana. Ni kweli muda mwingine unakuta kuna ubizi wa hapa na pale, lakini la kumshukuru Mungu ni kwamba watazamaji wetu wa Azam TV wanapata kufahamu kwa haraka kile ambacho kinakuwa kinajiri hapa Tunisia. Jana jioni kikosi cha Simba kilifanya mazoezi ya mwisho pembeni ya uwanja wa Rades ambapo ndipo utakapochezwa mchezo wa leo. Na taarifa ya awali kabisa ni kwamba Simba waliambiwa hawawezi kufanya mazoezi katika uwanja ule ambao unatumika katika mchezo wa leo, lakini baada ya kufika pale tukapewa taarifa ya kwamba uwanja ule ulitumika katika mchezo ilikuwa ni juzi, kwa hiyo usingeweza kutumika kwa mazoezi jana, kwa sababu kama unavyofahamu hapa Tunisia kulikuwa kuna mafuriko, kwa hiyo uwanja ule ulikuwa bado una maji, na kama ungetumika kwa siku mbili mfululizo, lakini pia kufanyiwa mazoezi, inawezekana pitch ingeharibika. Ndio maana maofisa wa CAF KMOGC waliweza kushauri kwamba uwanja ule usitumike, na hata walipofanya mazungumzo alikuwepo mwenyekiti wa Simba Magori, lakini pia aliweza kuzungumza, alikuwepo CEO Zubeda na viongozi wengine wa Simba wakazungumza pia na kocha Steve Barker, akashauri pia kwamba kwa kuwa hali kwa hivyo basi mazoezi yafanyike katika uwanja ule ule wa awali, alafu baada ya kumaliza mazoezi ndipo sasa tukapita katika uwanja ambao utatumika katika mchezo wa mechi, na wachezaji wakaweza kupita katika uwanja ule kupata pitch feeling. Baada ya hapo akaondoka, na kinachosubiriwa sasa leo ni muda tu wa mchezo wenyewe ili Simba Sports Club waende kutupa karata yao dhidi ya kikosi cha Esperance de Tunis. Philip.
Wachezaji wa Simba baadhi yao wamekwama kwenye lifti. Tukaona baadhi ya picha kwenye social media. Vipi Hii haikuathiri kwa namna moja nyingine, maana tuliambiwa takriban kama dakika 30. Inawezekana mtu kaongeza chumvi, inawezekana dakika 5. Sisi tuliambiwa dakika 30, tulipata taarifa dakika 30. Vipi, ni kweli usahihi wa hili liko vipi?
Ni tukio ambalo lilitokea kwa kama dakika 10 hivi, kwa sababu katika hoteli ya Radisson ambapo wamefikia kuna lifti za upande wa kuelekea vyumbani na kuna lifti za upande wa kuelekea katika kumbi mbalimbali za mikutano. Kwa hiyo wachezaji wale walikuwa na kikao katika upande ule wa kumbi za mikutano. Lifti ambayo ilikuwa inatumika, kulikuwa kuna event moja jana ilikuwa inafanyika katika ukumbi ule, na mizigo mingi sana ilikuwa inapandishwa kupitia lifti ile. Kwa hiyo muda ambao wachezaji wa Simba baadhi yao wakapanda kwenye lifti ile, ndipo sasa wakati wanashuka ikakwama, lakini si dakika 30 kama watu wanavyosema, ilikuwa ni kitendo kama cha dakika 10 15 hivi ndipo tukio hilo lilipotokea. Lakini hata baada ya kushuka haikuonekana kama imewachanganya, kwa sababu hata wale ambao wachezaji wenzao walikuwa wenyewe hawajakwama katika lifti ile, ilikuwa ni kama tukio fulani la kuchekesha na kufurahisha. Kwa hiyo badala ya wao kuweza kusikitika na kukasirika labda kwamba wamekwama kwenye lifti, badala yake ikawa ni kama kituko fulani kwamba wenzao wakawa wanawacheka kwamba mmekwama kwenye lifti. Kwa hiyo hata ile hali ya kukasirika ikawa haipo kabisa. Kwa hiyo wanayozungumza kwamba yawezekana limewatoa kwenye mudi, hapana, haikuwa hivyo, kwa sababu hata wale waliokuwa wamekwama waliposhuka wenyewe pia walikuwa wanafurahi, kina Wilson Nangu na wengine kina Zemfuko walionekana kwa kawaida kabisa.
Shukrani, asante sana Akida. Huyo basi ni Akida tulikuwa tunazungumza naye kutokea kule Tunis, na kutupa taarifa kuhusiana na mafuriko, kwa nini Simba haikucheza mchezo wake
Tunisia. Kwa uwanja na mafuriko
au uwanja ule wa uwanja
wa mechi. Sisi tunasema kuna mafuriko pale, kwa hiyo ina maana uwanja hautumiki kwa sababu pale kuna mafuriko.
Yaani uwanja una maji.
una maji
Kuna maji.
Yaani ulichezeka, kwa hiyo zile mvua ulikuwa kama unasema kuna maji.
kwa jana. Kwa leo isingeweza, yani mimi nimemuelewa nani anataka kuniingiza kwenye king nani.
Ndio maana mimi natamani taarifa angeipata mtu mmoja. Mamadou Gueye. Mamadou Gueye yule mwandishi yule.
Alioponda kwamba sijui ni nini.
Yaani angeipata hii taarifa hii.
Na atakuwa nayo.
Yaani aipate hii. Yaani naomba imfikie hii taarifa.
Mimi simwamini yule. Unajua kuna waandishi wengine ithibati inatakiwa hata kule. Kweli.
Kwa hiyo una wasiwasi anaweza kawa hana yule.
Yule
Ithibati inatakiwa hata kule.
inatakiwa pia kule. Haya jamani, haya tuna mechi nyingi sana leo ambazo tutakuletea mbali na ligi ya Italy, ligi ya Bundesliga leo inaendelea, na pia ligi zetu nazo zinaendelea kwa wakati huu, na pia CAF Interclub ambao kwa kiwango kikubwa kwa weekend hii itakuwa inaendelea. Jana imeanza, leo Simba atacheza na mechi nyinginezo zitachezwa. Kwa hiyo sisite kutufuatilia kuanzia saa 10 leo. Leo ni kuanzia saa 10. Saa ratiba ilipo ni kwamba saa 10 kuna mechi, saa 1 kuna mechi na saa 3 usiku kuna mechi.
Yaani leo kuna kisingizio.
Leo hamna kisingizio eh?
Kuna kisingizio cha kusema naangalia mpira.
Kwa baba.
Ukishatoka ile saa 10 pale unaweza kurudi saa 7.
Haya, na kesho pia Azam atacheza na Nairobi United.
Hivi Singida lini?
Singida kesho.
Singida kesho pia na Otoho, inaitwa Otoho.
Kesho pia.
Otoho ya Congo Brazzaville. Hawa wote hawa wanapinduka na watu na mwenzake. Na ndio ile ambayo tunasema tutakuja kuangalia baadaye, labda wiki ijayo, baada ya mechi, baada ya wiki ile pale, baada ya kufahamu make nani alikuwa ana uchawi wake Abeli katika ili eneo hili, kwamba hapa ndo kuna mgawanyiko, hapa ndo tunagawanyika,
Nani? Uchawi tena. Uchawi tena.
Katika kipindi cha kujirudia.
hapa ndo kila
Hapa utanunua calculator, tu utafanyaje?
hapa ndo sehemu halisi ya kuleta.
Ya kununua calculator.
Asante sana jamani, shukran Faustin pamoja na Charles Abel na Philip Nkini kwa kuwa nami katika kurasa za mwisho kwa siku hii ya leo. Nikutakie utazamaji mzuri kabisa wa vipindi vinavyoendelea vya hapa Azam